Jina langu Rehema Issa Mwene, diwani wa kata ya Lugoba. Kiufupi kabisa, swala zima la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi hususa kwenye kata ya Lugoba kwenye upande wa afya, kata yangu ya Lugoba imepata fedha takriban milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa majengo matano. Jengo la kwanza ni jengo la maabara, na pia tuna jengo la pili la mama na mtoto. Jengo la tatu ni jengo la upasuaji. Jengo la nne ni jengo la mochwale. Jengo la tano ni nyumba ya mganga, na pia tuna ukarabati wa jengo la upasuaji.
Mradi hiyo miradi inaendeshwaje kwa nguvu za wananchi, serikali au wahisani?
Mradi huu unaendeshwa kwa nguvu za wananchi na pia kwa fedha za wahisani, benki ya Dunia.
Kwa upande wa wananchi wameshiriki vipi katika mradi huu?
Wananchi wameshiriki kwa 99% kwa eneo la usafishaji wa eneo, lakini pia kuchimba misingi, lakini pia na kadhalika. Pia wananchi kama mnavyoona wanajitolea kwa ajili ya mradi wao ulioletwa na serikali ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, ndugu yetu Magufuli, na pia ndugu yetu Waziri Mwalimu.
Mwamko ukoje kwa wananchi labda?
Mwamko kwa wananchi, wanajitolea kwa wingi, hasa kina mama, kwa kuwa wao ndio walengwa wa mradi huu. Wanajitolea muda wote kutoka asubuhi mpaka jioni.
No.
Kwa majina naitwa Maria Labani Moreto, diwani viti maalum tarafa ya Msoga.
Hapa kuna mradi gani unajengwa?
Hapa kuna mradi wa jengo la upasuaji ambaye bado liko kwenye hatua hizi ambazo zinaonekana. Kwa hiyo kiukweli na mimi niungane mwenzangu aliongea kuishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kusikia kilio hasa cha wanalugoba au kina mama wanaoteseka kwa muda mrefu. Lakini pia tushukuru serikali kuu pamoja na ndugu yetu dada yetu Ummy Mwalimu kwa kutusaidia na kutafutia hata wafadhili hao ambao imetuwezesha katika jengo hili ambalo la upasuaji, lakini lingine la mama na mtoto na mochwari. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru Mungu kwa hilo.
Ujenzi huu labda umeanza lini?
Ujenzi huu umeanza tarehe
Ujenzi huu mwezi wa pili,
siku ya tarehe
mwezi wa pili mwanzoni. Tarehe sikumbuki tarehe.
Wito wako nini sasa kwa wana Lugoba labda?
Wito wangu kwa wanalugoba, hasa wanawake wenzetu ambao wanazidi kujitolea, ni waendelee kutoa ushirikiano wa dhati na waione hii miradi kwamba ni ya kwetu wote, tushiriki kwa pamoja ili iweze kutusaidia katika kata yetu ya Lugoba.
Kwa majina naitwa Godbless Naibala, mwenyekiti wa CCM kata ya Lugoba. Kwa kweli mradi huu ulioletwa hapa na serikali ni mmoja utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo tulikwenda kwa wananchi kuwaomba kura ili waipe serikali ya Chama cha Mapinduzi dola ili waweze kuona mambo ya mradi huu ambao umeletwa sasa hivi.
Hapa nini kinachoendelea sasa hivi hapa?
Kinachoendelea hapa ni ujenzi. Hii ni
ni wodi ya mama na mtoto.
wodi ya mama na mtoto ambayo sisi tulikuwa tuna tatizo, tulikuwa na vyumba viwili tu, lakini sasa hivi tumepata nyongeza ya vyumba hivi. Kwa kweli utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unatekelezwa vizuri ipasavyo.
Hapo awali huduma ya afya ndani ya kata Lugoba hali ilikuwaje labda?
Hali ya afya katika kata yetu ya Lugoba hapo nyuma, kwa kweli tulikuwa tuna huduma, lakini tulikuwa tuna matatizo ya majengo na hasa majengo ya upasuaji na mochwari, lakini vyote hivyo serikali ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi inatekeleza kwa vitendo, sio mambo ya mdomo mdomo ambayo inapigwa kelele na watu wengine, lakini kwa vitendo mnaona nyinyi wenyewe Utekelezaji wetu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao tulio wakati tunaomba kura tuliwaahidi kwamba sisi tutafanya mambo haya na sasa hivi tunatekeleza.
Mradi huu unataraji kukamilika lini labda?
Mradi huu utafanyika kwa siku 90 tu, utakuwa umeisha.
Kazi ya chama ni kusimamia ilani yake ambayo ndio hii tunaifanya, na kazi ya serikali ni kutekeleza ilani. Kwa hiyo huu mradi uko chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia ambao umetoa milioni 400 na serikali itatoa milioni 300 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa baada ya majengo haya kukamilika. Kwa hiyo tunahakikisha kama chama tunasimamia serikali yetu kuweza kutekeleza ilani yetu na kuona mambo yale tuliyoahidi kwa wananchi yanakwenda kufanyika. Kwa hiyo tunampongeza sana mwenyekiti wetu wa taifa ambaye ni Mheshimiwa Rais wetu Magufuli kwa kazi nzuri na kauli yake ile ya kazi tu kama ambavyo inaonekana sasa. Kwa hiyo tunashukuru sana, mambo yanakwenda.